How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Jamani, wazee wa makoti wenyewe ndio hawa hapa. Eh bwana, mambo bwana, sogeni hapa wazee wenyewe. Eh bwana, kama mnavyoona jamani, hawa ndio wenyewe. Inakuwaje kwanza?
Fresh kabisa.
Shwari.
Unyama sana.
Okay, bwana vipi?
Kama kawaida.
Nyama kabisa.
Unyama kabisa.
Hongereni sana, vibe lenu ni vibe ambalo linashangaza wasanii wengi wakubwa Tanzania. Hongereni sana.
Kifupi kwa leo tuacheni kwanza, maana tupo kidogo na harakati harakati fulani ndani humo, kwa hiyo siku nyingine.
Kwa nini staili ya makoti?
Kwa nini staili ya makoti ni kitu ambacho tulikiona kwetu sisi na staili zetu ambazo tunacheza ni vinalingana, na ndio maana tukaamua kujiweka hivi vitu.
Okay. Wazee mna timu ya vumbi kama kawaida. Yeah. Tumeona kwa mara ya kwanza kabisa Rayvanny ameamua kufanya kazi na nyinyi. Ngoma inaitwa Kitu Kizito, tayari kabisa nyimbo imeshatoka ama video imeshatoka.
Wasanii ni wengi waliotufuata, wengi sana. Ila unajua kikubwa ni utayari wa mtu. Kuna mwingine mnafanya maelewano ni kila kitu fresh, alafu anakupa promise nikishakuwa tayari nitakurudia. Ila utayari wa mtu naye kwa sababu alikuwa full, kwa hiyo ndio maana amekuwa mapema sana, amekuwa ya kwanza kufanya kazi na sisi.
Rayvanny alikuja akajikamilisha kabisa.
Na alikuwa tayari, na maana kwa sababu kwanza muda ambao si tume, yani muda ambaye alikuwa tayari kuachia ile ngoma na ule muda ambao hata sisi pia tulikuwa tupo, yani sisi tupo attention. Kwamba akitokea mtu tunaua. Kwa hiyo jamaa alivyo tu face nini tukaishi naye fresh.
Tukaishi naye fresh kabisa. Mapokeo yamekuwaje baada ya video kutoka?
Mapokeo ni mazuri sana, yanaridhisha.
Nimeona comment ni nyingi sana kwamba Misso Misondo mmemfunika Rayvanny kwenye hii video. Unajisikiaje zile comment?
Hizo comment ni za kawaida tu. Watu si ndio wanaona? Ila kwani ngoma ya nani?
Si ya Rayvanny?
Basi.
Kwamba nyinyi ndio mmefunika mle ndani.
Si tumeitwa bwana fanyeni kazi. Unajua sisi tunafanya kazi, sawa? Sisi tunafanya kazi. Yaani mtu wote wewe njoni mfanye kazi. Sisi tunaua. Kwa hiyo si bwana fanyeni kazi. Sisi tukafanya kazi.
Ni kweli kwamba Rayvanny amewahi, hii ilikuwa ni nafasi ya Harmonize?
Hilo swala hata silijui hilo.
Kwamba Rayvanny ndo amewahi kabisa kwenda kumzima Harmonize asifanye kazi na nyinyi.
Hilo swala kama Harmonize alikuwa na plan ya kufanya kazi na sisi, hilo silifahamu.
Lakini Harmonize hajacheki mpaka sasa hivi. Nyinyi ni ndugu.
Kwani siwezi jua labda katucheki au hajatucheki kwa sababu unajua mimi na uongozi. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu alimcheki kati yetu, sifahamu. Yeah.
Lakini wewe kama Misso Misondo mwenyewe unatamani kuona naye Harmonize anafanya kitu na nyinyi?
Sio jambo baya, ni jambo zuri. Yaani msanii wote ambaye unajua wasanii wa kwetu mimi na appreciate sana na wakubali. Msanii wote yule wa Bongo, oa, tufanye kitu tunafanya fresh.
Yeah. Mnatumiaje hii nafasi ambayo mmepata sasa hivi na mmekuja kwa kasi kweli kweli? Hii nafasi mnaitumiaje?
Tunaitumia kwa sababu nafasi hii sio ya pili au ya kwanza. Tumeanza huko tukawa watu wametupokea vizuri. Kwa hiyo nafasi yetu bado tunaendelea kuitumia tu kama tunavyoitumia siku zote. Yeah.
Misso, kuna msemo wako bwana ile umepigaje hapo? Watu wengi wanapenda. Unaweza kukumbuka idea hicho kitu kilitokaje tokaje mpaka ukakitengeneza hiyo?
Yani unajua nilikuwa yani hizi show zangu nilikuwa live nafanya. Unajua kuna ile unapiga muziki afu muziki una stop hivi. Ni kama MC labda anaongea hivi. Sasa ikawa tu imekuja tu idea, nilikuwa na jingo fulani napiga tu wewe Misso Misondo. Sawa. Sasa kuna ile unajua mtu kuna kitu unapiga afu wewe umepigaje hapo, unajua ile. Kuna wama ndo akawa anajibu umepigaje hapa? Kuna idea kama ikaja, mbona kama kitu ile. Kila nikipiga wao wanaishi nacho ngano wangu. Niliporudi mtaani nikatulia. Yeah, nika create kitu. Imekaa.
Kwa zote zile mpaka za keyboard juu zile mpaka unajiachia mzee. Zote ni idea ambazo zimekuja ukiwa kazini?
Zile ni ideas ambazo zimekuja. Unajua ukiwa unafanya kitu kwanza mashabiki walikuwa wamekuelewa. Sawa, ina maana chochote unachokifanya wale watakipokea. Ili mradi tu kiwe kizuri. Na usifanye kitu kibaya. Kwa hata ile ladha ya keyboard nilikuwa napiga.
Kuna vitu kama vile muhimu tu navifanyaga tu na wenyewe bila vile hawaenjoy. Yaani pale kwenye speaker wanakupandisha wenyewe. Wanakutoa kwenye reko wanakupeleka kwenye speaker wanakupandisha, unawapigia laza ile. Yaani kuna ile wengine ukiwa umeshuka tu hivi bila hata nini wao riziki yani. Kwa hiyo unajiachia vile, ukijiachia unaona shughuli inaendelea.
Sasa uko na wazee wa makoti wale. Wazee wa makoti umekutana nao kazini. Sawa sawa, eh? Kutokana na nyimbo zako, biti zako ambazo umezitengeneza, vipi kwa sasa hivi kwamba mkiwa mnakaa mnafanya rehearsal mazoezi, maana jamaa kila ngoma anayoachia mzee jamaa ako nayo.
Yaani wale na sisi hata ukipiga reggae wataishi nayo. Yaani ngoma yote hata blues, wewe gonga Westlife hapo wanapita nayo.
Jamaa wanacheza hadi matangazo wale inaonekana.
Yani si ulikuwa kama uliingia hii YouTube live kuna muda wale kuna matangazo watu walikuwa wanapita nayo, wana dance fresh tu.
Tunamuona mbele yako Dr. Kumbuka naye yuko hapa. Blaza, mambo vipi kwani?
Mambo kama mgambo kasoro kirungu kabisa.
Shwari. Bwana mimi sogea hapa bwana.
Njoo njoo msanii wangu, njoo msanii wangu, njoo njoo njoo.
Sawa sawa. Harakati vipi?
Harakati ziko poa, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Sawa.
Kama mnavyoona vijana wanashakalika, vijana wanafanya kazi ambayo inaonekana.
Sawa sawa. Kwanza kwa mara ya kwanza kabisa umewapokeaje Misso Misondo ambao wamekuja kwa kasi kweli kweli na ile miondoko yao?
Kwanza hiki ni kitu cha tofauti, watu wajipange. Mimi nawaambia ukweli, kitu cha tofauti, watu wajipange kwa sababu ukiangalia upigaji na staili ambayo Misondo anaitumia, hata kama mtu ambaye ufagilii mziki utajifanya tu usipotingisha mabega kinafiki, wala utingishe macho basi kinafiki pia. Unaona, utashindwa kufanya hivi lakini macho ndio utafanya hivi. Kwa sababu jinsi ile miondoko inavyopigwa. Mule ndani unampata kila kitu. Unapata ngoma ya asili, mule ndani unapata mziki wa sasa, unapata singeli yenyewe, singeli ladha, singeli michano. Yaani kila kitu kiko mule ndani. Mpaka singeli vanga liko mule ndani. Kwa hiyo utakosaje hata kushangilia mziki mzuri kama ambao wa Misso?
Mwanzoni wakati walianza kutrend kwenye TikTok, wengi waliwapuuza kusema hili ni kundi gani ambalo limekuja na fujo kama hizi kwenye mziki. Wewe ulionaje watu ambao walikuwa wanawapuuza mwanzoni kabisa wakati wanaanza kutrend na lile vumbi lao, mavazi yao?
Ndio hao hao leo wanawapongeza. Ukitaka kujua binadamu sisi wanafiki. Binadamu sisi tuna roho kubwa. Unaona vizuri, ukiwa una kitu anakusupport. Ukipata tu kitu anaanza kukakashifu. Ndio ujue binadamu tulivyo. Kwa hilo jilo kwa mimi kitu cha kawaida kwa sababu ndio maisha. Maisha bila kunafikiana hatuwezi kwenda. Lakini Mungu huyu hapa ameongea na ameonyesha kitu kikubwa kwake akiwa kama Misondo kutoka kilomita 603 mpaka hapa kaija. Watu kafatwa, kaambiwa njoo hapa, njoo onyesha Tanzania kile ambacho umekiona na style. Lakini kitu kingine ambacho mimi naamini kazi ya Misondo nzuri kulingana na wale ambao madansa wake walivyokuwa kwa wazuri. Kwamba wao wanampa vibe, yeye anawapa vibe na wao wanampa vibe. Kwa wanapeana kwa kitu. Kwa ni kitu kizuri kwa upande wangu nasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, watu wajipange, mtoto huyo hapa.
Okay. Miso mwenyewe ni aje?
Yeah, fresh vipi?
Bwana, hongera sana.
Ya unyama sana sasa.
Kwamba umejipanga kweli kweli, tunaona kazi yako inaonekana. Hebu
Waambie hamna DJ yoyote sasa hivi hapa Dar es Salaam anaingia wewe kwa maokoto wala anakuweza. Ma DJ wote wamesinyaa kama wa saa 4.
Alibisi yupo?
Jinani sasa alibibi kupiga miruzi ile kama anafuga mbwa tufanisha na huyu. Api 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 api. Api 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 apiga miruzi. Sasa hivi ndo DJ mjini. Baba.
Kwa soko hawana.
Nakwambiaje bwana, asubiri Christmas akapiga kwa Wachaga bwana. Habari ya mjini huyu hapa. Tuache bwana kidogo bwana. Usitafike tukaribia siku bwana, aende Christmas. Habari ya mjini huyu hapa Misso Misondo. Ndio habari ya mjini. Una kingine ndugu yangu?
mimi natamani mpe neno moja Rayvanny baada ya kuwakubali nyinyi Misso Misondo.
Kwanza yule unajua ni yule si ni my brother sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunamshukuru kwa support ambayo ametushika mkono sawa. Unajua kufanya collaboration na mtu mkubwa kama yule kidogo naye unyama sana yani. Kwa hiyo tumpe tu big up na fresh ametutoa mpunga kunoga tu Mtonyo hajajibana na bwana mdogo amefunguka.
Mtonyo.
Msanii yupi ambaye mwingine ambaye mnawishi kufanya naye kazi, unasema tukimpata huyu tunaweza kufikia malengo tunakotaka kwenda?
Msanii wote yule. Fresh.
Rayvanny baada ya video kutoka amezungumza nini?
Baada ya video kutoka kuzungumza kwa nani? Kwetu sisi au kwa nani?
Kauli ya kwanza ambayo Rayvanny amezungumza ama kitu gani cha kwanza ambacho Rayvanny amezungumza baada ya video kutoka?
Hamna kitu chochote alichozungumza zaidi ya ndugu zangu, tupo tayari, tupo tayari, tupo tayari, tupo tayari. Fresh tuna drop kitu, kitu kaachiwa.
Nadhani tuishie hapo. Shukrani sana.
Fresh na mimi nashukuru pia.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.